Nakukaribisha msikilizaji wangu katika sehemu ya 10 na mwisho msimu wa pili wa simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Jino kwa Jino. Na katika sehemu iliyopita, sehemu ya 9, tulikuwa tumeishia pale ambapo Agent Kai akiwa na timu yake alikuwa anatoa maagizo kwamba hawa wafanye hivi wafanye vile. Na ndio maana ya timu. Niko tayari kupangiwa lote ile, muda ni mdogo lakini mambo ni mengi sana. Alikuwa ameongea Norman, hisia zake zikiwa ziko juu sana juu ya kufanya kazi hii. Alexis anaishi wapi? San Marcos au hapa Guatemala City? Akawa ameuliza Agent Kai. Detective Norman na Kamanda Munian wakaangaliana kuweza kukumbuka jambo, na Norman akawa ameweza kukumbuka hilo swala. Anaishi eneo la Galerias del Sali, mtaa wa Calzada Aguila, barabara ya zoni 11. Mtaa huu ndipo ilipo ofisi ya balozi wenu. Nimekumbuka maana nimeona wote mnaangaliana. Mtaa huu ni mtaa wanaokuwa wanakaa watu wa hali ya juu, na hata maofisi yaliyopo katika mtaa huu ni maofisi ya wafanyabiashara wakubwa. Ndipo ilipo nyumba ya Alexis Karosi. Sijui ni nyumba namba ngapi, lakini ni nyumba 4 upande wa pili wa balozi. Yaani ukiwa unatokea zone 10, ukiupita ubalozi unahesabu nyumba 4 ndipo unakuwa umefika kwenye kasri la bwana huyu mkubwa, akaeleza Norman. Kama hautajali utanipeleka mimi, nitaingia kuweza kufunga vinasauti vyetu. Kwa sasa hivi mzee, tunaomba tukuache upumzike, ila tunaomba uzingatie dawa ili upone upesi. TSC akawa ameongea na watu wawili kwa mpigo, akianza na Norman kisha akamalizia na Kamanda Muniani. Kilichoendelea msikilizaji, kuwa nami katika sehemu ya 10 tukiwa tunamaliza msimu wa pili, na kama mambo yataendelea kuwa mengi basi itakuwa na msimu unaofuata kuwa ni msimu wa 3 kujua nini kiliendelea. Mambo yalikuwa kama ifuatavyo. Ni saa 7 mchana siku ya Ijumaa, Antigua, Guatemala City, ndani ya nchi ya Guatemala. Barabara ya zoni 11 ni miongoni mwa barabara ambazo inapokuwa mchana katika jiji la Guatemala City, mji wa manispaa ya Antigua, mji mkuu wa jiji hili, kuna muda inakuwa ni moto sana kwa pilikapilika za magari ya kifahari ya bei kubwa kuingia katika barabara hii inayokuwa inaleta watu wanaofika kikazi au kimakazi katika eneo hili. Mida ya pilikapilika hizo ikiwa ni siku za kazi huwaga ni asubuhi ya kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 2:30 asubuhi. Basi pilikapilika hupungua kwa kadri muda unavyokuwa unasogea mpaka utakapoona magari moja moja sana yanayokuwa yanakuja huu mtaa unaokuwa unamiliki hii barabara inayoitwa Zone 11 Road. Pilikapilika za magari yanayokuwa yanatoka huu mtaa kuondoka kwenda sehemu nyingine za jiji huanza tena muda wa kazi unapokuwa umeisha, ambao kikawaida huwaga ni saa 10:30 mpaka saa 11 jioni. Mtaa wenye majengo makubwa na mengine marefu yaliyokuwa yameshika viwanja vikubwa unaitwa mtaa wa Calzada Aguila Betres. Upo eneo maarufu sana ndani ya nchi ya Guatemala linalofahamika kama eneo la Galerias del Safa. Umaarufu wa eneo hili ni kwamba ni eneo lilokusanya maofisi mengi sana ya kiserikali na watu binafsi pia, wafanyabiashara, na pia makazi ya watu wenye pesa zao ambako kuna nyumba za shirika la nyumba la Guatemala, na pia kuna walionunua majumba haya toka serikalini na kuwa wao ndio wamiliki halali. Mtaa huu muda huu wa saa 7:05 ulikuwa tulivu tu, lakini utulivu huo ulikuwa umevurugwa kwa mbali sana na mungurumo hafifu wa gari aina Mercedes Benz 2010 ML 300 CDI, toleo la Mercedes Benz la mwaka 2010, ikiwa na rangi nyeusi, mali ya kampuni ya kukodi magari iitwayo Ramos Car Rent and Tours iliyopo mji huu wa Antigua, ikiwa imekodiwa na Detective Norman Cabrera siku mbili zilizopita baada ya kuona kwamba anaweza kutaka kutembea na gari ambayo haijulikani na hata watu ambao wanafanya nao kazi katika Okra. Alikuwa amekodi kwa matumizi ya mwezi mzima akilipa kabisa kwa pesa ambayo alikuwa amepewa na mkurugenzi wake kwa shughuli, kabla hata akina Agent Kai hawajawatafuta wao na kuomba msaada kikazi. Dereva gari alikuwa ni Norman mwenyewe, ila pembeni kwenye siti ya abiria iliyokuwa kushoto kwake alikuwepo Agent Kai TSC. Macho yake yakitupwa huku na kule bila hata kutulia katika majengo yaliyoko pembeni mwa barabara. Walisogea kwa mwendo ule ambao walikuwa wameingia nao, dereva akiwa ameendesha kwa mwendo ambao si wa kasi wala si wa polepole sana. Walipofika karibu na jengo kubwa la ubalozi wa Marekani, dereva akamwangalia Agent Kai kisha akawa amekunja kona kuelekea ulipo mwelekeo wa geti kuu la kuingia ubalozini. Tunaomba hifadhi ya gari yetu hapa. Akaongea Agent Kai, na mara mlinzi mmoja wa getini kwa nje Akametoka kwenye kichumba kama kibanda hivi akiwa kavaa mavazi ya jeshi la Marekani, ni furu gwanda. Mkononi akiwa kakamata bunduki ambayo iko tayari kutumika muda wote ule kukiwa kuna tatizo. TSC alipoona jamaa anakaribia kwenye gari akawa amechukua fursa hiyo, aliona kwamba ni busara yeye kushuka ndani ya gari, hivyo akafungua mlango akashuka. Mlinzi yule akamfikia kwa ukaribu. Habari yako? Akauliza mlinzi yule, uso wake ukionyesha jinsi alivyokuwa makini na kazi yake, akitumia Kilatini kuuliza, imani yake ikiwa ni mtu huyu aliyekuwa ametoka ndani ya gari alikuwa anaongea lugha hiyo zaidi. Habari zangu nzuri mheshimiwa, akawa amejibu TSC kwa Kiingereza salamu ile na kumfanya mlinzi huyu wa geti la kuingia ubalozi kumtazama vizuri Agent Kai, macho yake akiwa yako ndani ya miwani mikubwa, miwani ya kijeshi ya jeshi la Marekani. American, akaeleza mlinzi akifanya ukaguzi wa macho kutoka chini ya miguu kuliko na viatu vya TSC mpaka kichwani. Naam, natokea Drug Enforcement Administration, akajibu TSC akikataa kujitambulisha kuwa anatokea CIA kwa sababu alizohisi yeye mwenyewe kwamba ni sahihi. Kitambulisho tafadhali. Akameomba kitambulisho mlinzi, na hapo ilikuwa ni kama vile mtihani kwa mtu mwingine asiyekuwa the surrogate, lakini kwa hiyo ilikuwa sio mtihani, tayari alikuwa nacho kitambulisho cha kuonesha kwamba ni afisa wa DEA. Alikitoa toka kwenye wallet yake kama amemuonesha jina likiwa ni sawa kabisa, si la uongo, ila ofisi tu ndio ambayo ilikuwa ya uongo. Mlinzi akamechukua akasoma kidogo kulinganisha na picha na mtu aliyekuwa amemwangalia, akakijakishia akageuka walipo wenzake hatua 4 tu kutoka alipokuwa amesimama Agent Kai. Akaonyesha kitambulisho akiwa kakifunua waweze kukiona uzuri kutokea pale walipo, nao pia akawa ametingisha vichwa vyao kwamba wameona na kuridhika kwa kile walichokuwa wamekiona. Ndio unaingia Jitialo? Akahoji mlinzi tena sasa akiwa amesharudisha begani bunduki yake, na hata wenzake waliokuwa nao pale kwenye kibanda cha geti nao pia wakarudisha bunduki zao mahali panapostahili na kuwa wanaangalia na kusikiliza maongezi yanayoendelea. Ndio, kuna kazi ambayo imenileta hapa. Niko na mwenzangu, tunahitaji msaada wa kuweza kuacha gari letu hapa. Kuna nyumba ambayo tunaenda kuifanyia uchunguzi mdogo kama mjuavyo kazi zetu za ujasusi. Kaya kama amefunguka kilichokuwa kimepeleka mtaa ule, mlinzi akaangalia na wenzake kisha akamgeukia Agent Kai akitabasamu. Bosi hapa getini anaongea na mtu ambaye amekuona kwenye kamera kutokea ndani. Hivyo subiri kidogo, kuna maelekezo. Akameongea mlinzi ambaye alikuwa yupo katika mlango wa kuingilia kwenye kichumba cha ulinzi wa nje wa geti kuu la ubalozini. Jamaa aliongea na simu kama mlinzi yule alivyokuwa ameelekeza, kisha huyo mwongeaji akawa ametoka nje kabisa. Alipoangalia tu na Kai akasimama imara, kisha akapiga saluti kumuonesha heshima yake kwake. Katibu wa ubalozi anaomba kuonana nawe mkuu, akameongea mtu huyo kumwambia Agent Kai baada ya kupiga saluti kiasi ya wengine kushangazwa na kilicho kimetokea. Katibu wa hapa ni nani? Akauliza TSC kwa anaangalia saa kuwaonesha kwamba alikuwa na haraka, maana ukitaka kumjulisha mtu kimafumbo kwamba una haraka, basi wakati yake anataka sana kuendelea kuongea na wewe, we angalia tu saa. Sergeant Yosefu Benson Kandleza, afisa mstaafu wa jeshi, anasema mnafahamiana, wewe ni sergeant mwenzi wa jeshi letu. Akajibu kwa heshima baba huyu wa kizungu ambaye naye alikuwa katika mavazi ya jeshi la Marekani. Sergeant Yosefu Benson Kandreza, Yosefu Kandreza, oh, nimemkumbuka aise, yuko hapa. Sergeant Yosefu Benson Kandreza, Yosef Kandreza, oh, nimemkumbuka aise, yuko hapa. Agent Kai akarudisha kumbukumbu nyuma kwa kasi akiwakumbuka watu mbalimbali aliwahi kufanya nao kazi jeshini. Ni kweli alikuwa amemkumbuka mtu huyu kwamba alikuwa naye jeshini kipindi fulani hivi katika operation kadha za kijeshi, ila mtu huyu alikuwa amemzidi yeye umri, hivyo kwa hapa kwa miaka waliokuwa wameachana kumecha kuona lazima atakuwa ni mzee anayekaribia kustaafu kazi. Ndio huyo basi, njoo uongee naye kwa simu hapa kama una haraka sana, maana ni bosi mkubwa sana hapo balozini. Akamwongea kimsisitizo mlinzi, na hapo tena Agent Kai akametizama saa yake ya mkononi, kisha akageuza uso wake kuangalia ndani ya gari alikomwacha Detective Norman wa Okra. Alikubali kwenda kuongea naye kwa simu mtu alikuwa ametajiwa jina, naye akawa amemkumbuka kwamba ni kweli walikuwa wakifahamiana wakiwa washafanya kazi ya operation moja miaka zaidi ya 10 iliyopita, wakiwa wakati yeye Agent Kai akiwa katika kikosi cha US Navy Seals. Dakika 3 zilipita kwa yeye kuongea kwa simu tena wakiwa na furaha sana, kisha mtu huyo akamempa namba yake ya simu mikononi, wakawa wameishia hapo. Asante sana maafisa wangu, tunaomba msaada wenu kwa kile ambacho nilichokuwa nimeomba ili sisi tukafanye kazi iliyotuleta mtaue. Akaongea Agent Kai haraka, jamaa kama amefungua geti kisha Norman kama iliingiza gari akashuka kuja kuwasalimu walinzi. Walipomaliza maongezi yao mafupi, wakaomba walinzi kwamba wanaondoka, watarudi baadaye kidogo punde tu watakapokuwa wamemaliza kazi yao. Waliondoka wakiongozwa na TSC na Norman mpaka barabara kuu, wakiwa wanaacha inayochepuka kuja eneo la ubalozi. Wakapandisha kushoto kuliko kuwa na mteremko mdogo hivyo barabara, wakiwa wanaenda wanahesabu nyumba mpaka Norman alipokuwa ameona jumba la mfanyabiashara na mwekezaji wa kilimo cha kahawa huko San Marcos, Mr. Alexis Carlos Corrado, mdogo wake toka ni toke wa kiongozi na kingpin wa The Red Jaguar TRJ. Nyumba yake ni hiyo hapo inayofuata. Norman kama eleza wakiwa wako sambamba, wameongozana na kijana wa Kilatini yani kizungu na kijana mng'avungavu yani maji ya kunde lakini mwenye asili ya Afrika. Tutapita kwa nyuma kwa jinsi ninavyokuwa naona hapa hata kabla hatujafika kwa karibu. Hivyo nitaanza mimi kuweza kuchepuka kupita kwa ubavuni ubavuni huku ubavu wa kwanza tuliokuwa tumekaribia kwa ukuta wa nyumba. Wewe utapitiliza, utalipita eneo la mbele ya jumba hili husika, kisha utaangalia hali ilivyo kama kuna uwezekano wa wewe kuweza kupitia ukutani kwa upande wa pili kule. Maelekezo ya mwamba Agent Kai ilipokelewa vyema na kwa haraka sana na Norman. Akamwangalia usoni kisha akametingisha kichwa kukubali. Wote wakatabasamu, na kwa kuwa walikuwa walishakaribia kulipita eneo la nyumba ya jirani ya nyumba kusudiwa, Norman akawa amezidisha mwendo akimwacha TSC akiperemba sheria anawezaje kufanya jambo. Hakuwa amevaa miwani muda huu. Miwani yake ya jasusi inayokuwa inakuwa ni msaada sana kwake, hasa katika nyakati anapokuwa anahitaji msaada wake. Alikuwa ameiacha ndani ya gari na si kwa makusudi bali kwa bahati mbaya sana isiyokusudiwa, kutokana na hakurudi ndani ya gari baada ya kwamba alikuwa anaongea na walinzi, kisha aliyesema kwamba alikuwa ni katibu Sergeant Joseph Benson Kandreza. Macho majanja janja mwingi aliyokuwa amemtizama Norman aliyekuwa anasonga mbele, kisha akamejifanya kama anatoa simu yake papo hapo. Wakati akiwa anatoa simu, kisu kidogo cha mkunjo kikawa kimedondoka akiwa akakidondosha kwa makusudi pia. Mtaa ulikuwa mtaa mpana uliokuwa umeachiana nafasi ya katikati na ilipo barabara kwa pakubwa sana. Mita za mraba kama 25 upande kwa upande, kulikuwa hakuna pilikapilika kabisa kwa muda huu. Kama ungelikuwa unaingia huu mtaa iwe kwa kutokea juu inakokuwa inaelekea barabara kisha kukutana na zoni 12, ungeweza kuwaona watu wawili mtaa mzima, na hata ungelikuwa umeingilia walipokuwa wameingilia wao Agent Kai na Detective Norman kwa chini ukitokea barabara ya zoni 10, na hapo pia macho yako yasinge kupoteza, ungewaona watu hawa wawili tu wakiwa wameongozana, ila mmoja akiwa mbele kabisa hatua 20 hivi. Hakuinama kwa haraka kukiokota kisu kile, alijifanya kama vile kwamba amepigiwa simu, akajifanya kama anasugua kioo kupokea simu, kisha kama amepachika sikio la kushoto akiwa akashikilia na mkono wa kushoto. TSC kiungo muongo muongo kama ni kwenye soka, akajifanya kama anaongea kwa simu, analaumu kitu fulani hivi. Alikuwa amekwenda akisogea hadi kwenye pembe ya kona ya nyumba waliokuwa wameipita kwa pamoja na Norman, macho yake akiwa yanazunguka haraka sana kucheki pande zote, kisha akayatuliza kuangalia ukuta wa nyumba aliyokuwa anataka kuingia. Kwa haraka sana akajifanya kana kwamba maongezi ya simu yalikuwa yamemkolea sana, kumbe aongee na mtu yoyote ule. Alikuwa kila sekunde anaongea kisha anasimama anarudi tena hivyo hivyo, anasimama sekunde mbili, kisha baada ya hapo anajivuta kusogea mpaka alipokuwa amehakikisha kwamba yupo chini ya mnazi na mikokono iliyokuwa imejipanga kwa ndani ya ukuta. Yeye alishakuwa sasa anapiga hatua ndefu za nusu kukimbia kuelekea nyuma, kwa kuwa alishaona hakuna mtu ambaye alikuwa anafuatilia, ingawa aliona CCTV kamera na ndio aliyokuwa akiikwepa kwa kuhakikisha kwamba halandi kwenye mwelekeo wake inapokuwa imeelekezwa. Mbio kavu zilimfanya kusogelea ukuta, akapunguza mwendo na kuegemeza mgongo ukutani. Hapa hapakuwa uchochoro unaopitiwa na watu, lakini uchochoro ulikuwa umetenganisha hatua stahili zilizokuwa zimeachwa kwa ajili ya mipaka baina ya nyumba na nyumba. Ilikuwa bahati watu wa nyumba hizi majirani walikuwa wamepanda miti kwa ndani ya kuta zao zilizokuwa zinazunguka majumba yao makubwa ya kifahari. Na hapa uchochoroni alipo Agent Kai kwa sasa hivi kulikuwa kumepandwa miti mikubwa kama miashoki na miti mingine midogo midogo, kwa kuwa kulikuwa kuna eneo la kutosha kufanya hivyo. Safari yake ikiwa sambamba na ukuta mchana huu ilimfikisha nyuma ya nyumba ambapo katika maelekezo ya Norman Alikuwa amemwambia kwamba anahitaji yeye aingilie kupitia nyuma ya nyumba. Kulikuwa shwari kabisa, ingawa mimajimaji michafu ikiwa inatokea nyumba ya iliyokuwa imepeana mgongo na nyumba ya Alexis Carlos Cuadrado. Mimaji ilikuwa kero ikitoka kule, bomba ndogo ilikuwa inaonekanika imetoka bafuni au sehemu zingine inayofanana na hali hizo, na kisha maji yakawa yanabujikia kwenye mtaro uliokuwa upo karibu na alipokuwa amesimama Agent Kai, pua yake ikijisikia karaha kweli kweli kutokana na harufu mbaya. TSC akaangalia huku na huko kuhakiki usalama wake, kisha akawa amejitoa pale kwenye kona mzima mzima na kuwa sasa yupo nyuma ya ukuta unaozunguka nyumba ya Alexis Carlos Cuadrado. Macho yakapanda ukuta mpaka ilipo kingo yake juu, kwa kama amekutana nyaya zinazojulikana, ukiziona zikiwa zimepangwa vile, uwaga ni umeme unaokuwa umeshirikishwa katika ulinzi wa nyumba husika. Ukuta huu kwa vipimo vya haraka haraka ulikuwa na urefu wa kama futi 12 hivi kwenda juu. Si rahisi kuweza kuruka juu na kukamata kingo yake kama inavyokuwa inaweza kufanywa kwenye kuta za futi 7 mpaka 8 kwa mtu mwenye mafunzo ya kikazi, kazi za kazi na utundu mwingi kama TSC. Akatoka alipo sambamba na ukuta ili aone vizuri juu, akiwa ni mtaalamu atakwea vipi. Jibu likaja haraka haraka kwa kuwa kuta hizi kwake ilikuwa ni mazoea kuweza kuzikwea. Mtaalamu akawa ametoa begi lake dogo mgongoni, akawa amefungua zip na kuibuka na gloves za mikononi kama wanazokuwa wanavaa waendesha baskeli wa mashindano na hata waendesha pikipiki za mashindano, lakini hizi zikiwa ni tofauti, hizi ni za kijasusi, yani magnetic intelligence gloves. Akazivaa kisha akawa ameingiza tena mkono ndani ya begi lake. Hapa akatoka na kamba ambayo alikuwa ameiweka begani ikiwa inaning'inia tu. Hakuacha kuingiza tena mkono kwenye begi na salingia na kuibuka na fimbo kama ya chuma hivi, ni nyembamba, iliyokuwa imekunjwa na kuifanya iwe kama kisu kikubwa hivi cha mkunjo. Hapa sasa akafunga zipu na kurudisha begi mgongoni alipokuwa amelitoa. Mambo yanazidi kunoga msikilizaji, na burudani inazidi kukolea ndani ya simulizi ya Jino kwa Jino. Tumejaribu kuona kwamba jinsi nahodha wa kikosi Agent Kai akiwa na Detective Norman wa Okra wakiwa wamesogea kwenye mtaa ilipo nyumba ya mdogo wake na Brigadier Fernandez Feka. Nini ambacho kinafuata msikilizaji? Basi endelea kubaki na mimi kwa mengi ya kujua na utamu zaidi. Endelea kubaki nami katika sehemu hii hapa ya 10 na mwisho msimu wa pili wa simulizi yetu. Lakini mambo bado ni mengi, hivyo tutakuwa na msimu wa 3. Endelea kubaki na mimi kwa burudani zaidi. Mambo yalikuwa kama ifuatavyo. Hii ilikuwa ni saa 7 mchana wa jua kali kabisa. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, Antigua, Guatemala City, ndani ya nchi ya Guatemala. Kwa kasi ya mikono yake iliyokuwa inafanya kazi iliyokuwa inahitajika kufanywa kwa wakati alikuwa ametoa, alinyanyua kiboksi toka chini akawa amekifungua na kutoka na kifaa kama betri ndogo hivi za remote ambacho chenyewe kwa juu kilikuwa na lenzi. Hapa akawa amekifunga mwisho kabisa wa fimbo. Nilikuwa nimeelezea hapo nyuma kidogo kwamba ipo kama chuma au antena ya redio iliyokuwa imerudishwa ndani isilefuke. Alipokuwa amemaliza kufunga akawa ametoa kifaa kingine ambacho nacho kilikuwa ni kidogo, lakini kilikuwa ni kama kioo, ni screen hivi, na keypad kadhaa hivi za kufanya kifaa kile kifanye kazi. Akamepachika antena kwenye tundu maalumu kwa kazi hii hapa na akakaza upesi mpaka ikawa ilivyokuwa inatakiwa. Hapo akatupa macho kwenda juu ya ukuta. Aligeuka akawa ameupa mgongo ukuta, kisha akawa amebonyeza switch ya kuruhusu kifaa chake hiki kifanye kazi. Hapo antena ikaanza kunyooka ikitoka kwenda juu iliyokuwa imenyooka ikimpita urefu wake, ikapanda mpaka juu ilipo kingo ya ukuta. Akiangalia na vidole akiwa na binya binya, na kila alivyokuwa na binya ilikuwa inazidi kupanda juu juu yake yeye, kukiwa kuna kile ambacho alichokuwa amekifunga kikiwa na ukubwa kama wa betri hivi. Cha juu kilichokuwa kimefika usawa wa juu kukaribia kupita kingo za ukuta, aliacha kubinya vidole vyake, akatupa macho yake huku na huku. Kisha aliporudi katika kifaa alichokuwa amekishikilia, akabonyeza kitufe kimoja hivi, yani kioo screen pale ndogo yenye upana wa kioo cha simu baadhi ya smartphone kama vile Samsung J7. Hapo alikuwa ameweza kucheza na batani mbili tatu tu katika kioo kikubwa, kukawa kunaonyesha ndani ya ua uliokuwa umezungukwa na ukuta karibu kila inavyokuwa inacheza na batani ya kupeleka huku na huko. Basi alikuwa anaweza kulikagua eneo vizuri tu, kana kwamba alikuwa amekwea juu na anaangalia ndani.
Hii ndo kazi ya kifaa hiki cha kijasusi. Hakukuwa na walinzi kwa ndani kama alivyokuwa akihisi kabla. Hello NC. Kwa ndani ya ukuta huu kwa nyuma huku hakuna ulinzi zaidi ya huu ulinzi shirikishi tu wa umeme. Uko kwa wapi? Akameongea na kuuliza Agent Kai akiwa kasogeza saa yake iliyokuwa iko mkono wa kulia karibu na mdomo wake. Nimekupata mkuu. Upande uliokuwa umenielekeza nipite hakuna namna yote ile. Nyumba mbili zilizo jirani kwa upande huu hazikuacha nafasi. Kuna ukuta mkubwa sana na nyumba zimeunganishwa. Akamejibu Detective Norman. Nisubiri mahali ambapo hautawapa warakini watu. Mimi naingia ndani kufanya kazi iliyotuleta hapa. Acha oni Bluetooth yako nisikiliza, na mimi naacha oni saa simu hapa. Na mengine kama mnanisikia huko mlipo basi fuatilieni mchezo nazama ndani ya nyumba ya Alexize. Akaongea kwa kasi Agent Kai kumpa taarifa Normani na hata wengine pia waliokuwa katika mfumo wa SCNGS, yani Small Communication Network Group, huku akiwa anarudisha kifaa alichokuwa amekwisha kufungua katika begi lake. Hapa sasa ilikuwa ni zamu ya kamba ambayo ilikuwa ni ya kwanza kutoka ndani ya begi. Kamba hii ilikuwa imezungushiwa katika chuma kidogo ambacho alipokuwa amekifungua kilikuwa kinakuwa kidogo, lakini kinachoonyesha vile kilivyo kigumu haswa machoni tu. Haraka akakamata mwisho wa kamba mkono wa kushoto na kinanga kwa mkono wa kulia kazungusha kwa kasi, kisha kama amekiachia kinanga kile kikapaa kutoka katika mkono wa kulia na kwenda juu kwa muongozo wa mkono wa kushoto. Kwa kuwa mambo yapo katika chimbo lake haikuwa tofauti na alivyokuwa anataka, nanga ilikwenda mpaka alipokuwa anahitaji ikanasa, akaivuta kuhakikisha kama iko imara. Sekunde 20 zilizokuwa zinafuata kama mashine tayari TSC alikuwa yupo juu. Kwa kutumia gloves alizokuwa amezivaa, alikuwa akakamata nyaya alizokuwa tayari amezijua kwamba zina umeme ukifanya ulinzi anaoita ulinzi shirikishi. Nyaya hizi zilikuwa zimewekwa kwa laini tatu kwenda juu, na yeye mtaalamu wetu alikuwa akakamata laini ya pili, kamba ikimpa support. Kwa kasi aliyoenda nayo juu ilimfanya awe na moto sana wa kuondoka pale juu kwa haraka sana. Akavuta kamba toka chini ikibakia pale ilipokuwa imenasa, na hapo hakusubiri, akajivuta na kulala juu ya ukuta waya wenye umeme akiuzuia kwa nguvu akiwa anatumia mkono wa kulia na mguu wa kulia ukisupport, lakini alikuwa akijua hatari ya yeye kuendelea kuwekwa pale juu kwa muda huu wa mchana. Alizidisha nguvu kwa kutanua waya huu hapa wa kwanza na kutumia mguu wake wa kulia na mkono wake wa kulia mpaka ukaenda kugusana na waya wa pili. Kichwa kiligeuka kuangalia chini, akaangalia kwa haraka sana kwa chini jinsi kulivyo. Alipoona wapi atatoa kama amenasua nanga iliyokuwa imenasa, akakamata kamba kwa mkono wa kushoto kisha akajibilingisha mwili wake mvilingiko mmoja tu, akawa amejikuta yupo hewani kwa kukusudia kabisa, akitokea juu ukutani kwa kasi kuelekea chini. Alipotua tu ilikuwa ni kama vile tairi tupu lisilokuwa na rimu iliyokuwa imetua pale chini, kwani alijivilingisha kwa kasi kuelekea kwenye bustani ya maua iliyokuwa iko nyuma eneo la nyumba kubwa ya kifahari. Alipotulia hakusimama, akawa amechuchumaa macho akiwa anazunguka huku na huko. Sekunde 10 zilimtosha kuweka utulivu, akaondoka kwa kasi ya kicheche kuelekea inapoanza barabara ya nyuma ya nyumba. Hapa akatulia tena na kuhisia tu mkono wake ukatambaa hadi kwenye pindo ya suruali ya jinsi aliyokuwa amevaa, akaipandisha juu. Hapo kuna kimkoba cha kuhifadhia bastola, akakikamata na kuinasua ilipo, akaibuka suruali karudi ilivyokuwa. Akaingia barazani Kenyatta kama kawaida. Akaingia barazani Kenyatta kama kawaida, akilibeba maana ya jina lake la utani, kwani kwa 100% ilikuwa ni kama vile hakuna alichokuwa na kanyaga chini kwa wakati huo. Ajabu sana. Uwepo wa vioo katika madirisha yaliyopo hapa barazani yaliweza kumfanya aamini kwamba anaweza kuwa katika tahadhari, lakini si la kujifanya hadi ajifiche sana. Kosa. Hakuwa ameiona kamera CCTV ambayo ilikuwa iko ndani kabisa ikiwa inachukua kwa nje kupitia katika vioo vya madirishani. Iliweza kuchukua kila alichokuwa anafanya toka anatua toka juu ya ukuta. Iliyokuwa imempoteza kidogo, akajiviringisha kwenda eneo la bustani, lakini alipokuwa amesogea barazani ikaanza kumchukua tena ikirekodi na kutuma kwenda kwa mtu ambaye alikuwa anataka kamera hii ifanye kazi maalumu ya kiufundi TSC akaendelea na muendelezo wake ule ule, akawa anasogea kilipo kitasa cha mlango wa aluminium na vioo, akakiminya na kusukuma kwa ndani kiushahidi tu, kwa kuwa alikuwa akijua tu si rahisi kwamba atakaposukuma baada ya kuminya kitasa mlango utafunguka. Alipowaki tarajio lake akawa amesogeza macho yake na kusoma aina ya kitasa kama kinaweza kufunguka kwa ufunguo aina gani. Jibu likaja, akatoa begi lake mgongoni akaleta mkononi mwake kwa mbele. Zipu ndogo ya mfuko juu ya begi ikawa imefunguliwa kwa kasi na kisha kifurushi cha funguo kikawa kimetoka ndani. Hapo akazipitia akapindua pindua kutafuta master key inayoendana na kitasa. Hapo kwenye kutafuta tafuta alikuwa ameliwa muda wa sekunde kama 15 hivi. Akaipata ikiwa katikati. Hapo akawa ametumbukiza kwenye tundu la funguo la mlango, akazungusha mara mbili mara tatu mpaka nne, ndipo akawa amesikia mlio hafifu kuonesha mambo yalikuwa yamejipa. Vifakazi vifunguo vikarudi kwenye begi, macho yakazunguka tena huku na huko, kisha akasukuma mlango ukajiachia kidogo na kutoa mlio wa ukavu wake. TSC akang'ata meno kisha kametuliza mkono kwa sekunde chache, alafu akasukuma sasa akiwa kaujua huu mlango ni mlango uliokosa simile, au tunaita milango ya umbea. Milango isiyokuwa na siri inapokuwa inafunguliwa hutoa milio kana kwamba imeambiwa kwamba itoe taarifa kuwa kuna mtu alikuwa anataka kupita. Alifanikiwa kusukuma jitahidi usitoe mlio, lakini ilikuwa si kazi rahisi kwa sababu ulishindwa kukaa na siri mlango huu ukawa unalalamika mpaka TSC akaona ilipobaki uwazi wa kuweza kuingia yeye, akapita tena kushikilia urudi taratibu mpaka na wenyewe ukakubali kurudi mara pake. Macho ya Agent Kai yalijikuta akiwa anaangalia mahala ambapo ni kama korido pana hivi na kubwa, ambayo ilikuwa na masofa mawili makubwa ya maongezi yenye rangi nyeupe na ya kung'aa na kuweza kukaliwa na watu watatu kila sofa moja, yote akiwa anaangalia upande wa mlangoni. Lakini pembeni ya masofa hayo kulikuwa na stuli ambayo nayo imewekwa ngozi nyeupe ya kama masofa yote. Juu ya kila stuli hizi kulikuwa kuna vitu, stuli moja ikiwa na tray, yani kikasha cha kuwekea sigara, na chupa mbili za pombe aina ya bia iitwayo Garo, bia maarufu na kongwe zaidi kuliko bia zote zinazotengenezwa na viwanda vya ndani ya nchi ya Guatemala. Chupa zote zilikuwa zimemalizwa kinywaji kilichokuwa kipo ndani na hata glasi zilizokuwa zimetumika zilikuwa ziko mbili, ikiwa ni muda mrefu limefanyika tukio kama hili. TSC akafuata korido iliyokuwa inaonyesha kwamba itakamata ngazi kwenda kuondoka hapa kwenye hii sehemu. Inaonekanika ni mahali maalumu kwa wavutaji wa sigara kupumzika hapa na kuvuta sigara zao kwa raha zao wenyewe. TSC bastola mkononi akawa amesogelea kwenye kona karibu na zinakokuwa zinaanza ngazi. Hapo kwanza alisimama baada ya tumbo lake kuminya kidogo, ishara ya hatari aka machale ikamcheza. Umakini uliongezeka na akasimama kwenye kona kwa utulivu mwingi sana, akiwegemeza mgongo wake kwenye kingo ya papi za ngazi. Macho akaanza kuangalia kwa nini alikuwa na bano na tumbo sehemu zilipo six packs. Kila kona kuanzia juu ya dari, pembe zake mpaka katikati ya dari zilipo taa za urembo wa maua maua. Alipita kasi akiangalia kwa umakini kwa jicho lake makini lisilokuwa na shaka. Wakati alipokuwa anaangalia, alipofika katika dirisha hapo aliona jambo ambalo moyo ulipiga mkumbo mdogo ukisema swadakta, ni sahihi. Aliweza kuona nyaya iliyokuwa inatoka ndani ya bomba ya aluminium ambayo iliyokuwa imekamata vioo vya dirisha. Akaifuatilia kwa macho mpaka mahali ambapo aliona kamera ndogo ya kisasa ya CCTV ikiwa imeelekezwa kuchukua habari zote za nje kupitia hapo dirishani. Hapo TSC alitingisha kichwa akiwa akatabasamu kana kwamba kuna uzuri katika ile swala. Hakuishia hapo, akahamia dirisha lingine, napo pia akaona vile vile kama lile, tofauti ikiwa tu ni kwamba hii kamera yake ilikuwa ikichukua kwa uzuri sana pale pale alipokuwa amejiegemeza kwenye kingo ya papi za ngazi. Hapa tena akatingisha kichwa chake kukubali kwamba mwenye nyumba hii ujanja mwingi alikuwa nao. Akazidi kujifunza kitu katika kazi yake, akiongeza mbinu nyingine ya ulinzi kwenye majumba ya watu wa kazi. Mtu mwenye nyumba hakuwa ameweka kamera za ulinzi wa CCTV kamera huko nje kwenye kuta zinazokuwa zinazunguka jumba hili, bali alikuwa ameweka kwa ndani zikiwa zimefungwa na madirisha, ambapo ukiwa kwa nje huwezi kuona kama kuna kitu kama hiki.
Agent Kai hakuwa na jinsi, alikubaliana na hali kwamba tayari amekaonekana kwa waliokuwa wanahusika na nyumba hii hapa au kwa mwenyewe kabisa Alexis Carlos. Alitabasamu tena kisha akawa ameonyesha alama ya dole gumba kuelekea kamera iliyokuwa inamchukua kwamba amekubali, yuko tayari kwa lolote lile. Aligeuka kiasi ndio kazi yake, akawa amepanda ngazi kuelekea front lotion ya pili akiwa ameamua liwalo na liwe, na pia alikuwa ameshakuwa na hisia kwamba nyumba hii muda hii haina mtu na kama yupo kwa utulivu uliopo atakuwa amelala. Mwisho wa ngazi kipando alikuta korida fupi, akaifuata inapoelekea huku napo macho yake akiwa yanatembea kwa kasi kuona kama napo kulikuwa kuna kamera kama alipokuwa ametoka, huku hakukuwa na dirisha. Hatua zilimfikisha kwenye uwazi mkubwa ambao ulikuwa umewekwa pazia kubwa. Akamechungulia na kuona alikuwa amefika velandani, pia hakukuwa na mtu wala kiumbe kingine chote kile. Ni fenicha tu za thamani ya hali ya juu sana pamoja na marashi mazuri sana ambayo yalikuwa yakinukia kwenye veranda hili pana na ndefu. Hakutaka kuingia bila kujihakikishia usalama wake kwa asilimia fulani, hata kama alishakuwa kaonekana kwamba alikuwa ameingia katika mjengo huu hapa kupitia CCTV kamera. Hapa verandani palikuwa na utulivu, lakini si wa kumdanganya yeye mtaalamu kwamba kuna kitu alikuwa ameshuku, hivyo kilimfanya aendelee kuangalia kwa umakini. Sekunde 10 mbele akawa amegundua mawazo yake yako sahihi. Kwenye sofa la karibu na alipo kulionyesha kwamba kulikuwa na mkandamizo ambao ulikuwa unarudi lakini polepole sana. Halafu mbele yake kulikuwa kuna meza ambayo juu yake ilikuwa kuna remote mbili ambazo kwa uzoefu wake alikuwa ametambua muda so mrefu alikuwa amekaa mtu hapa sofani na alikuwa akiangalia runinga. Ni mtu wa namna gani? Hii ndio libaki kuwa swali katika kichwa chake, alikuwa anajiuliza. Kabla hajaamua kuendelea na lipi, saa yake iliwaka mtindo wa kuwa kuna mtu alikuwa anataka kuongea naye kupitia mawasiliano yao. Akabonyeza kitufe cha kukubali, kisha mkono wake aliokuwa amevaa saa akausogeza mdomo. Naam. Akaongea kwa sauti ya chini kweli kweli, lakini kwa mawasiliano yao kuwa Bluetooth earphones zinakuwa ziko ndani ya tundu za sikio, ni sauti kubwa na inayokuwa inasikika vizuri kabisa kutegemea na saa ambayo ndio hii ina speaker za kupokea sauti inayokuwa inasogezwa karibu na mdomo. Si shwari, zimefika gari tatu na zote zimesimama upande wa pili wa nyumba. Wameshuka kutoka katika kila gari watu watano, jumla watu 15. Kuna CCTV kamera zimefungwa sehemu ya kuvutia sigara hapa. Nilikuwa nimeziona, ndizo ambazo zilizokuwa zimenichoma. Humu kuna mtu pengine ni mmoja tu. Alikuwa anaangalia runinga hapa ndani nilipo, sikumkuta ila nimeona ishara. Hao watu waliofika hawajakuona kweli? Hapana, huku mbele nilipo kuna grocery ya vinywaji ndogo hivi. Niko hapa. Itabidi basi niondoke hapa, lakini msaada wako pia unahitajika. Haile alikuepeki kwangu, nafikiri na wengine pia wanatusikia watakuwa wanakuja haraka sana hapa. Haina haja wao kuja. 15 ya watu hawa inaweza zimwa kwa msaada kutoka kwa wanajeshi wa ulinzi wa balozini hapo. Na kurushia namba kwa message kwenye simu yako, utampigia huyo nayekupa namba zake. Ni katibu wa ubalozini tulipokuwa tumeacha gari pale. Utamuelekeza hali halisi kisha umwambie naomba aizingire nyumba kwa watu wake. Akaongea kwa kasi TSC ikiwa sauti yake ni ile ndogo iliyokuwa inanong'ona. Sawa, fanya hivyo. Wanagawana kuizunguka nyumba. Nafikiri kwamba wengine wataingia kwa getini. Sasa sijui kule nilikokuwa nimeshindwa pita wao watapita vipi yani. Akamalizia Normani, na upande wa agent Kai hakusubiri akakata simu. Pazia ikasogezwa pembeni kidogo, kisha mwamba akapiga hatua mbili kukanyaga zulia la manyoya nyoya rangi jekundu lilikuwa limetandikwa velanda yote juu, ndipo kuliko na fenicha mbalimbali zilizokuwa zinatakiwa kuwekwa katika velanda ya mtu mwenye pesa zake na mwenye kujali unadhifu wa kujipenda yeye na vilivyo karibu yake. Hatua zikampeleka hadi kwenye dirisha kubwa mojawapo kati ya madirisha yaliyokuwa hapa velandani ambayo yalikuwa na mapazia makubwa. Alipofika akafunua sehemu ndogo, macho yakaweza kuona mbele ya jumba hili la kifahari ambapo kulikuwa kuna pande ambayo kuna bustani za kuvutia sana jinsi zilivyopangiliwa na pamoja na matunzo yake pia. Upande wa pili karibu na geti kulikuwa kuna kichumba ambacho kwa ndani alikuwa ameweza kuwaona watu wawili waliokuwa wamevaa sare zinazofanana zenye rangi ya bluu nyeusi. Hawa walikuwa ni walinzi wa getini ambao hawakuwa wanajua kipi ambacho kinaendelea ndani na nje ya nyumba hii. Kushoto kabisa kulikuwa kuna eneo kubwa lilokuwa limefunikwa juu ya kwa turubai lilokuwa limeenea eneo lote likianza ulipo ukuta ambao ulikuwa umezunguka jengo hadi karibu na jengo husika. Mashikizo yake ya nguzo ya chuma yakiwa yamepigwa kwenye zege iliyokuwa imeunganisha floor ya kwanza na ya pili ya jumba hili la ghorofa lenye floor, yani lotion mbili. Chini yake kukiwa kuna magari manne ya kifahari, mawili rangi tofauti na mawili rangi nyeusi. Basi mambo yanaendelea kuwa hivyo msikilizaji, katika simulizi yetu ya Jino kwa Jino. Na hapa tunapata kuona kamera TV kamera zimeweza kufanya Agent Kai kuwa katika hali tete ambayo bado hatujui ni kitakachotokea. Umakini wake wote kazini, lakini hapa aliwezwa na kuingia katika sintofahamu kuu. Je, ni nani na nani walikuwa wamepeana taarifa ya kuweza kuja haraka sana katika jengo hili ambalo Agent Kai alikuwa ameingia kwa ajili ya kutaka kuweka vinasa sauti na hata kamera ambazo zitaweza kuwasaidia wao kujua ni nini mhusika wa nyumba hii anafanya hasasa, kwa kuwa ni mdogo wake na Feka, pia mmiliki wa eneo ambalo barua pepe iliyokuwa aliyokuwa ametumiwa Agent Kai inaonyesha ilitumwa na mtumaji akiwa yuko eneo hilo. Majibu yote msikilizaji ya mambo yote ambayo kwa sasa hivi ni kama mafumbo kwetu yanapatikana na tunaendelea kuyapata kadri tunavyokuwa tunaendelea. Tupo sehemu ya 10 na tutakuwa tunaelekea mwishoni mwa msimu wa pili, na baada ya hapo tutakuwa na msimu wa 3 inshallah, kwa sababu mambo bado ni mengi, muda unakuwa ni mchache sana. Endelea kubaki na mimi kwa burudani zaidi ndani ya simulizi Jino kwa Jino. Na ilikuwa ni saa 7 mchana tu Ijumaa, Antigua Guatemala City, yani jiji la Guatemala ndani ya nchi ya Guatemala. Mambo yalikuwaje? Endelea kunifuata kwa utaratibu, nitakujuza. Akiwa kwenye tahadhari hali ya juu sana, alikuwa anaendelea kusimama pale dirishani, umakini ukiwa umetamalaki thabiti kabisa kuhakikisha kwamba hakuna kinachosikika wala kujiongea kokote kule kuanzia hapa alipo hadi nje na kuchungulia bila yeye kujua. Akiwa bado pale, masikio na macho yakiwa kwa makini, alikuwa ameona kwa chini mbele ya nyumba kwenye kijumba cha ndani ambacho mara nyingi ukiona pembeni ya geti utaweza kutambua ni kichumba anachostahili kukaa mlinzi wa sehemu husika ya nyumba. Aliona mwanaume wa makamu aliyekuwa amevalia mavazi ya kimgambo, maana ni gwanda, lakini lilikuwa halina nembo ya chochote kile. Akitoka kwa kasi na kuelekea lilipo geti, mlango linalokuwa mara nyingi kwenye geti kubwa kwa ajili ya mtu kama yupo na gari kupita kuingia ndani ama kutoka. Mlinzi yule alionekanika akiwa anachungulia sehemu maalumu ambayo angeweza kumuona mtu wa nje akiongea naye kuulizana jambo ambalo TSC hakuwa analisikia. Lakini hisia zake zilikuwa zinahisi maongezi yale, kwani mtu yule ambaye mlinzi alikuwa ameshtuka aligeuka na kuangalia huku na huko, kisha akawa amerudi kwenda chumba alichokuwa ametoka, akaingia ndani kwa kasi, akatoka na mtu mwingine alikuwa amevaa kama yeye. Walinzi wazembe wote wawili walikuwa wamejiweka sehemu moja. Walitoka wakiwa na bunduki ambazo ni ngumu kujua aina zake, zaidi tu ya kusema kwamba ni za wale watu ambao wanakuwa wametengeneza kienyeji na si kisasa, yani viwandani. Mmoja ambaye ndio alikuwa ni wa kwanza kutoka na kuchungulia nje kupitia tundu la kuchungulia getini, alikimbia hadi getini akawa amefungua geti dogo na kupisha pembeni, wakaingia wanaume wanne na mwanamke mmoja, wote wakiwa na bunduki ambazo zilikuwa ni za kisasa. Hapo Agent Kai akatambua ile CCTV kamera ya kule chini imepelekea mwenye nyumba kuomba msaada ambao haijulikani kwamba walikuwa ni watu wa usalama au ni watu wa TRJ wanawashuku wakifungamana na mdogo wake na muasisi wa genge hilo sifika ukanda wote wa Amerika zote. Mtu ambaye TSC hakuwa amemkuta hapa sebleni, lakini alitambua kwamba alikuwepo, alimchanganya sana Agent Kai kwamba yuko wapi na kumfanya asifanye mambo mengine kwa uhuru zaidi, kwamba alikuwa anasikilizia usalama wake huku na huko kama paka aliyekuwa ameingia matatizoni na mwenye nyumba baada ya kudokoa kitoweo. Kule chini wale watu macho yao karibu wote alikuwa akiangalia kwenye madirisha huku wakiwa wanatembea kwa tahadhari, kila mmoja kukaa sehemu ambayo wanaamini ni kujikinga na shambulizi lolote lile kama wataweza kushambuliwa, kitu ambacho hakikuwa nia kwa TSC kwa dakika hizi. Moyo wake ulishtuka mtaalamu wetu, maana ni kama alishtuliwa. Hii ilikuwa ni kali sana kwake. Hakuwa amehisi jambo linaweza kutokea. Pale pale alipo ambako ilikuwa ni karibu na sofa moja kubwa la watu watatu, ilisikika sauti. Kijana wa Kinega, umefuata nini ndani kwangu? Sauti ikauliza ikiwa inatoka kwa karibu kabisa na alipo, ikitumia lugha ya Kilatino. Usiogope, maana nimeona umeshtuka na kupunguza ushujaa wako uliokuwa nao wakati ukiwa unaingia kwa mbwembwe sana ukiruka kutoka juu ya ukuta. Jibu hapo hapo ulipo kuna spika za kupokea sauti, hauwezi kuziona.
Kijana, umeingia nyumba iliyo na mfumo bora kabisa wa ulinzi ambao laiti kama ingelikuwa hakuna ulinzi kama huo muda unafika usingepata urahisi wa kuweza kuingia bila kuonekanika kwa walinzi, maana ningewajaza wa kutosha, kwa sababu pesa si tatizo kwangu, tatizo jinsi ya kuweza kuzitumia. Ikaongea tena sauti hiyo hapo, ikamfanya Agent Kai aelewe anaonekana vizuri tu kutoka kwa huyo mwongeaji. Ikabidi ajitoe eneo alipo, kama amesogea karibu na sofa alipokuwa imetokea sauti, akalishika kwa juu akiwa anatabasamu. Unatabasamu nini sasa? Unafikiri kwamba unaweza kutoka humo ndani ulimo tena? Sahau kabisa kuhusu hilo. Hakuna aliyeingia ndani ya nyumba yangu bila ruhusa yangu alafu akatoka salama bila mimi kutaka atoke salama. Wewe si wa kwanza kufika ndani ya nyumba hii, Alexis Carlos Cuadrado. Kompyuta kinyemela tena, wakijifanya kwamba ni mashujaa kweli kabisa kama ilivyokuwa kwako, lakini hawakutoka mbuzi wenzio wote. Ni vizuri kuanzia sasa hivi kama utaweka bastola yako ulionayo mkononi pale mezani, uoki kamba nayo kusubiri wanaoingia hapo. Eti ulikuwa unanyata kweli, wewe mpuuzi sana. Unanyata ndani ya nyumba yangu? Sauti kasikika ikiongea kwa dharau kubwa sana mpaka ikamfanya Agent Kai abadilike ghafla na kukunja sura yake, maana si kawaida yake kuruhusu dharau kwenye maisha yake. Ni uwe kutokea huko ulipo unapoongea kwa uoga kama mwanamke malaya aliyekuwa amefumaniwa gizani, lakini ngumu sana kwa mtu kama mimi hapa kuweka bastola yangu chini au mahala popote pale bila kuifanya irushe hata risasi moja kuweza kuondoa uhai wa mtu mmoja. Wewe kama ni mwanaume unayejiamini kama mimi ninavyojiamini kuja hapa, toka ulipojificha uje mbele ya macho yangu uongee upuuzi wako. Alexis Carlos Cuadrado, unajiita kompyuta mdogo wake na Fernandez Carlos Cuadrado, brigedia mjinga aliyefukuzwa kazi kijinga tu kwa kuharibu wanajeshi wenzake kuwauzia madawa kulevya. Na alishia hapo. Simu yake ilitoa mtetemo ikiwa iko ndani ya mfuko wa suruali aliyokuwa amevaa. Mtetemo mara moja tulimjulisha kwamba kuna message akawa ameitoa na kutoa lock, kisha kwa haraka sana kama amesoma message ilikuwa inatoka kwa Norman kumfahamisha wanajeshi toka ubalozini wako kwa barabarani wanaelekea zilipopaki gari za waliokuwa wamefika kutaka kumdhibiti Agent Kai wakiwa wameelekezwa na mwenye nyumba hii. Simu ikarudi mfukoni kwa kasi, kisha akawa ameangalia sofa lilokuwa analeta mawasiliano na sauti kati yake yeye na bwana mkubwa Majivuno, lakini kwake akimwona ni kunguru tu wa Zanzibar huko, hana madhara. Unaomba msaada? Nchi hii ukishaingia ndani ya nyumba ya Alex huwezi tena kupata msaada. Au wewe niggas ni mgeni wa GTL eh? Ikaongea sauti kutoka kwenye speaker zilizokuwa ndani ya sofa. Shoga wewe, acha tupambane ndio utajua kama mimi ni mgeni GTL kama wewe au mwenyeji wa GTL. Kwa mbali masikio ya TSC kama amesikia nyayo za kunyata zilizokuwa zinatokezea zilipo ngazi zilizokuwa zinakuja kwenye korido iliyomleta yeye hapa sebleni. Hakusubiri haraka sana, kama amepiga hatua ndefu mpaka kwenye kizingiti ilipopazia kubwa ya eneo hilo lililokuwa liko wazi, linalomfanya mtu aingie kwenye veranda hili anapokuwa amefika. Akachungulia, vikaonekanika vivuli viwili vya binadamu vikawa vinaongozana taratibu, kimoja kikiwa kimetangulia mbele na kingine kikiwa kinafuata kwa ukaribu kutokea kwenye ngazi walizokuwa wakizipanda zinazokuja kwenye korido, na bunduki zao zikiwa zimetangulia mbele, nazo zikionekanika zinajiongea kama waliokuwa wamezishika walivyokuwa wanajiongea. TSC akasimama sawasawa na kizingiti kuliko kuwa na pazia kubwa, lakini macho hayakuacha kufuatilia vile vile. Nigga, unataka kunionyesha sinema gani hapo? Na kuona kile unachokifanya hapo ulipo, na hapawezi kabisa kukusaidia kuondoka kwako zaidi tu ya kujibu maswali yangu na tukafanya maongezi angalau naweza kukuelewa pale pengine nikawa nimeacha uende tu. Natambua njia ndio iliyokuleta humo ndani. Sauti ya dhihaka ikawa imeendelea kutokea mahala pale pale alipokuwa ameondoka. TSC hakujibu, akaonyesha alama ya dole la kati likimaanisha alichokuwa naamini mtu huyo aliyekuwa anamwangalia kupitia kamera ambazo kwa sasa hivi yeye hakujali ziko wapi, aliamini kwamba anaelewa nini maana ya dole la kati. Vivuli vile vya watu vilivyokuwa vimefika mwisho na vyote viwili vikawa vimesimama vikigawana upande, ukimya ukawa umeshika hatamu. The Sorkat alinua bastola kulenga alipokuwa anaamini kwamba kuna kitu ambacho kitatokea. Akaruhusu kilimi na kidole cha shahada toka kwenye mkono wake wa kushoto. Mkono shabaha wa dhahabu ulinasa kwenye kifyatulio risasi, yani trigger. Sura ya mtu ilianza kutokeza taratibu kama kivuli, kisha frame ya miwani iliyokuwa imetokea taratibu ilipokuwa imetokeza zaidi ili macho yaone risasi iliyokuwa imetoka kwenye bastola iliyokuwa imefungwa kiwambo cha kuzuia sauti Ilikohoa kama chafya ndogo sana ya mtoto mchanga. Risasi haikufanya makosa, ilipasua fremu ikakita kwenye jicho la kushoto la mtu aliyekuwa amechungulia. Akarushwa na kujipiga kwa mwenzake. Kelele zikawa zimesikika, akadondoka na kuanza kupaparika kama kuku aliyekuwa amechinjwa, kisha mchinjaji akawa amemwachia bila kumdhibiti. Ajenti Kai akakaa tayari kwa lolote lile jingine, lakini aliona kivuli kikiwa kinavuta mwili ambao ulikuwa unapapalika kurudi kwenye ngazi. Mara kwa nje ikasikika milio mingi ya bunduki za kivita, risasi zikiwa zinapigwa na kujibishana papo hapo. TSC akajua kumekucha na makucha yake. Mapambano yalikuwa yameanza, jeshi la uokozi likiwa limeanza kazi yake. Umeona bosi kilichomkuta nyumbu wako mmoja? Nasubiri atokee mwingine nimpeleke akhera kwa bei nafuu sana. Amerikani wako nje wanaodhibiti wahuni wako, kisha utafuata wewe nyumbu malikia. Akaongea Agent Kai akiendelea kuangalia kule kwenye ngazi kama kuna na kivuli au kitu ambacho kitakachosogea zaidi. Hakukusikika jibu wala ongea nyingine toka mahala pale, bali kulisikika tu sauti kinatangaza kupitia kipaza sauti cha matangazo. Naitwa Corporal Marcel Lino wa jeshi la Marekani, ninayehudumu katika ubalozi wa Marekani uliopo jirani na nyumba hii. Tumepokea taarifa inayohatarisha usalama wa raia wa Kimarekani pamoja na ubalozi wetu ukitokea katika nyumba hii. Nyumba imezingirwa na wanajeshi wa Marekani. Wote mliokuwa ndani ya nyumba mnaamrishwa kujisalimisha bila kujali, bila sharti. Watu wote waliokuwa nje wameweka uzio wa kudhibiti nyumba hii, wote wamejisalimisha. Wanaoleta kiburi wamepata kilichowastahili, na sasa tunakuja ndani kwa ukaguzi. Aliyegoma kujisalimisha hatutamwonea huruma. Sauti kubwa ambayo ilikuwa ikitokea nje kabisa ya jengo ilikuwa inasikika ikipazwa kutoka kwenye spika za matangazo. TSC akarudi dirishani akachungulia kwa chini, akaona maiti kama tatu za watu zikiwa kwa mbali, ikionyesha walijaribu kuweza kujizuia wasiingie matatizoni kwa kupambana mapambano ya kujibizana kwa risasi, na ndipo umauti kwa umewakumba. Lakini pia aliwaona watu wawili wakiwa wamepiga magoti mikono juu kujisalimisha, lakini wanajeshi ambao alihisi kwamba atawaona hakuwaona hapo tena. Akametambua kwamba wataalamu wako mahali wamejificha, ila waliokuwa wamepiga magoti walikuwa wanawaona. Akatoa simu yake ya mkononi kisha akamepiga namba za katibu wa balozini. Sergeant akaanza kuongea baada ya simu kupokelewa na upande wa pili. Naam kijana, vipi hali yako? Nipo salama kabisa, nashukuru umewahi kutuliza hili swala. Ulifuata nini hapo? Mwenye nyumba hii ndiye ambaye aliyenileta hapa. Hata hivyo sijamkuta. Ingawa hali ya nchi ni ya kuomba msaada kwenye vyombo vya usalama, basi ningeomba unisaidie popote pale alipo awekwe chini ya ulinzi, lakini hali ya hapa GTL si salama kabisa. Ni ya kutia mashaka na kutokuamini katika jeshi la polisi hadi wana usalama wengine. Mwenye nyumba hiyo ni mfanyabiashara mwekezaji mkubwa sana. Unaposema hivyo nashindwa kuelewa kwa uzuri, ila naweza kusaidia kupatikana kwake kwa kuwa ofisi yake pia haipo mbali na mtaa huu hapa, na muda huu atakuwa yupo ofisini kwake. Hivi ninavyoongea na wewe ananisikia mimi hapa kwa kuwa ameweka mfumo wa kusikia na kuona kila ambacho kinachofanyika hapa. Ngoja nitoke hapa nje tuongee. Nipo nje hapa getini, niko na Detective Norman Cabrera. Tayari vijana wameshadhibiti kila kitu. Unaweza kutoka tu na nyumba hii kwa kuwa umeelekeza kwamba ina tatizo, basi ubalozi tutaipa taarifa serikali ya hapa. Tumegundua mambo ya hatari kwa usalama wetu ubalozi yakitokea hapa kwa bwana Alexis. Hivyo hataruhusiwa kuingia wala kutoa chochote kile mpaka uchunguzi ukamilike. Alimalizia katibu na kukata simu. TSC aligeuka lilipo sofa alafu akalipita, kisha akawa ameonyesha alama ya kidole cha kati, akirudia kama anagusagusa kitu hewani hivi, ikiwa ishara ujumbe tena kwa aliyekuwa akiamini kwamba anamtizama muda huu, na tabasamu halikukauka. Siku zako na nyendo zako ni fupi sana ise. Nitakupata Alexis. Chukua picha zangu afu wasambazia wahuni wenzako, uwaulize hii sura ya niga ya nani? Akaongea kimajigambo sana Agent Kai. Amerikani, Amerikani. Sauti nzito ikatokea kwenye korido. Alishtuka akajua kwamba alikuwa anaitwa yeye. Naam, umefika wakombozi? Akajibu akitabasamu tabasamu la dharau, kisha akawa amechungulia kwenye kizingiti, akaona wanajeshi wa Marekani wakiwa wamesimama na silaha bunduki mikononi mwao. Akajitokeza, wakamuona haraka sana, akawa amepiga saluti kuonesha heshima yao kwake. Pekueni kila kitu ndani, na kuna mtu yumo humu ndani, hakikisheni kwamba mnampata na msimwachie, anatakiwa naye pia kufanywa mahojiano. Lakini kabla hujaanza lolote ile, fumueni makamera ya CCTV na mifumo mingine ya mawasiliano, maana kila kinachofanyika humu ndani kinaonekanika mara na mtu fulani. Akatoa maelekezo Agent Kai the Solo Cat. Jamaa walimsikiliza na wakawa wameongezeka wengine na wengine mpaka wakawa kama saba hivi.
Akawapisha waendelee na kazi, yeye akashuka ngazi kwa njia tofauti iliyokuwa imempeleka mpaka kwenye lango la mbele ambalo tayari napo makamanda wa jeshi la Marekani walikuwepo wakipiga saluti walipokuwa wamemuona. Akawajibu na kutokomea nje. Akatoka mpaka nje kabisa. Kote huko ulinzi ulikuwa umeimarishwa. Uzuri wa ubalozi wa Marekani nchi yoyote, wao wanakuwa na kikosi kikubwa sana cha wanajeshi na maafisa wengine. Lolote likitokea wanaweza kulidhibiti kama hivi yani. Macho ya watu wanaofahamiana alipokuwa wameonana tu, wote walisogeleana kwa kasi na kukumbatiana. TSC alikuwa kakutana na rafiki yake wa miaka kadha wa kadha iliyopita wakiwa jeshini, ingawa si katika kompania moja. Umri wao ukiwa umepishana padogo sana, mzungu huyu akiwa kamwacha Agent Kai miaka kama mitano au mitano tu, lakini umri wala kuwa kompania tofauti haikuwafanya kutokuwa marafiki wa karibu miaka hiyo mpaka walipokuwa wamepoteana, kila mmoja kwenda kwenye mambo tofauti na jeshi. Za siku mkuu, akauliza Agent Kai baada ya kuachana kutoka kwenye kumbatio. Salama kabisa ese, imekwaje tena? Nashangaa kukuona ubalozini na mara kumbe upo katika mambo yako, kuna nini tena? Akauliza katibu, kisha akawa ameshikana mikono wakijiondoa mahala ambapo kuna watu walikuwa wamezunguka eneo hili, wengi wakiwa ni wanajeshi, lakini na Norman pia alikuwepo. Walijisogeza hatua kama 10 tokea eneo la geti ambalo lilikuwa lipo, wakawa wamefika barabarani kabisa. Na niko na DA, siko mwenyewe tu hapa, lakini pia tuliingia kinyemela tukimshirikisha balozi wako, tukiahidi tukifika tutakuja kuonana na ninyi pale tutakapokuwa tumeona kwamba mazingira yanaruhusu kufanya hivyo. Naomba utusamee kwa hili kwa sababu ni kosa kubwa sana tumefanya kiusalama, akajibu kimaelezo TSC. CIA na DA mko hapa kwa operation inayohusu mihadarati. Ni kama hivyo, ingawa si lengo letu lilikuwa ni kuwaondoa katika mateka maafisa wa DEA. Kama utakuwa unakumbuka, mtu mmoja alikuwa anaitwa Sergeant Johnson Clegg Ramotolae kwa kifupisho, na pia ikiwa ndo jina lake la siri tulikuwa tukimuita Jogre. Watu hawa wanashikwa mateka zaidi ya miaka 7 sasa, mpaka uchunguzi juu ya kupotea kwao ni kama vile ulikuwa umeshafungwa miaka 5 iliyopita. Jogre simkumbuki vizuri, nafikiri haukuwa naye karibu sana au? Maana rafiki zako wengi na wajua mpaka leo. Okay, nimechanganya madawa. Huyu nilikuwa naye na Viselis, akajibu Agent Kai. Unaambiwa msikilizaji, katika sehemu ya 10 ni kwamba bahati ya mtende mmonkia Agent Kai kaingia katika jengo la Alexis Carlos Cuadrado, jengo likiwa mtaa mmoja na ubalozi wa Marekani, ubalozi wa nchi yao. Anazingirwa na dalili kuonyesha kwamba alikuwa ameingia mara hatari kwa usalama wake, lakini anatumia kete ya kuwa karibu na ubalozi wao kuomba msaada wa askari jeshi ambao muda wote uwaga kamili kwa lolote ile. Nao pia wakawa wamefika wakiongozwa na katibu mwenyewe wa ubalozini waliokuwa wamefanikiwa kuweza kuwadhibiti wanaume wa kazi waliokuwa wamefika kwa maelekezo ya Alexis Carlos Cuadrado. Nini kilifuata baada ya hapo msikilizaji? Au tuishie hapa au tuongeze kidogo? Basi kwa hisani ya kumalizia msimu huu hapa wa pili kuanza msimu wa tatu, acha niongeze kidogo tupate kuramba dodo lenye utamu wa asali, afu baada hapo tutasubiri msimu wa tatu kwa burudani zaidi. Mambo yalikuwa hivi msikilizaji. Bado siku hii ilikuwa ni Ijumaa mchana, Antigua, Guatemala City, Guatemala. Wanashikiliwa mateka na Bwana Alexis. Akawa amehoji katibu akiwa wanaangaliana na Agent Kai. Kwa muonekano ulivyo pamoja na hisia za kiufundi, itakuwa wanashikiliwa na genge la The Red Jaguar la Mexico, lakini genge hili limesimika na kukita mizizi yake katika nchi hii kuliko hata walivyosimika kwenye nchi yao ya Mexico. Wasiwasi wetu na hisia zetu zimetufanya tutake kumchunguza huyu mtu mwenye nyumba hii hapa, kwa sababu kama nilivyokwisha kukuambia awali, kesi ya uchunguzi wa kupotea kwa watu hao miaka 7 iliyopita ilifungwa miaka 5 iliyopita, ikihisiwa kwamba Jogre na wenzake wameshafariki kwa kuuliwa na waliokuwa wamewateka. Wiki moja iliyopita nikiwa nimetoka kumalizia likizo ya miezi 3 ya fungate la ndoa yangu, nikawa nimekuta barua pepe ya kimcholo ikiwa na maelekezo ya mtu ambaye alikuwa ameandika kutaka msaada wangu, yeye bado akiwa anaishi. Mtu huyo ni Jogre. Alituma barua pepe kupitia kwenye simu ya mtu ambaye baadaye tulikuja kujua kwamba anapatikana sana eneo hili la Guatemala na ni mwanamke. Je, mlishamwona mwanamke? Hapana, bado tunamsaka, hatuna hakika wapi tutampata ndani ya jitelo hii. Shida kuu pia hatuna picha yake wala jina lake kamili, hivyo tunakuwa tunamsaka kwa kutumia plan C, yani kiintelijensia. Nafikiri nikisema hivyo unakuwa unafahamu namaanisha nini. Ya, nafahamu hilo, lakini umesema kwamba mna namba yake. Vipi haiwezi kutumika kwenye kujua jina lake? Ni rahisi sana kujua kwamba wateja wa watumiaji laini walizokuwa wamesajili kwa majina yao wenyewe kamili, kama ilivyo katika vitambulisho vyao pamoja na pasipoti. Waga na walakini sana. Jina la kusajili ametumia Valentina Aurelia Mochi, ikiwa imesajiliwa hapa GTL. Alexis ameingiaje au kuwa kwake ndugu na Fernandez wa TRJ ndo kumemponza? Shamba la Tajumluko analomiliki mtu huyu kwa kilimo cha kahawa, ndipo barua pepe iliyokuwa imetumiwa mtumaji wakati anaituma kwa njia ya simu aliituma kutokea hapo, na akanyamaza kwa kuwa mwanamke mmoja mzungu wa Kilatini alikuwa ameletwa mbele yao akiwa kafungwa mikono kwa nyuma. Alikuwa kavaa suruali ya tracksuit ya kitambaa rangi nyeusi na juu jezi ya wacheza mpira wa basketball ya timu ya Milwaukee Bucks ya ligi ya mpira wa kikapu ya NBA Marekani. Waliokuwa wakimsogeza hadi pale kwa kumwamrisha kutembea kwenda walipo TSC na katibu wake wa ubalozi walikuwa na jeshi wa kike wawili waliokuwa wamefika karibu wote, wakapiga saluti kwa pamoja, ikajibiwa na mabwana hawa. Huyu mwanamke ndo mtu pekee tuliyemkuta ndani ya nyumba nzima ya bwana Alexis. Akaongea mwanadamu mmoja alikuwa amesimama karibu na katibu wa ubalozini. Safi, unaitwa nani dada? Akaongea kushukuru agent Kai, kisha kama muuliza kwa Kilatino mwanadada mrembo mrefu mwenye umbo zuri la kuvutia, nywele nyeusi na sura ya kuvutia ikionyesha kama si mwanamitindo basi ama alikuwa anavutiwa sana na wanamitindo na staili za maisha yao. Angelica Linales, akajibu akitetemeka sana. Kwa nini ulikimbia varandani ulipokuwa unaangalia runinga? Ukiwahi kuizima na kisha kwa umetoweka? Agent Kai akawa amemuuliza tena. Bwana wangu alinitumia message kwamba nyumba imevamiwa na mtu asiyemjua, hivyo akaniomba nielekee chumbani kwetu kujificha. Akajibu Angelica akiwatizama kwa zamu wanaume waliokuwa wamesimama mbele yake. Bwana wako ni Alexis? Akauliza katibu. Ndiyo, mimi ni mchumba wake. Simu yako unayo hapo? TSC akamuuliza. Wameichukua wadada hapa. Akajibu na kusindikiza neno lake kwa vidole kuwaonyesha wadada waliokuwa wamemleta hapa, kisha kurudi nyuma kusimama hatua kama 5 hivi kuacha Kai na bosi wao waweze kuongea na mwanamke waliokuwa wamemtoa ndani ya mjengo. Naombeni simu yake, mchukueni huyu mkamweke kwenye gari niliyokuwa nimekuja nayo, iko maegeshoni pale ubalozini. Lakini simu naomba nikabidhiwe sasa. Shemeji yetu, usiwe na wasiwasi kabisa, ongozana na walinzi wako hapo. Watakupeleka kwenye gari muda sio mrefu na mimi nitafika hapo nikiwa na mwenzangu hapo. Kisha nitakuja tutaondoka mahali hapa salama, sawa? Akaongea agent Kai akiwa amenyosha mkono wake mbele kuomba apewe simu ya mwanadada huyo mrembo haswa wa Kilatini mwenye uzuri wa kipekee, mtu aitwaye Alexis Carosi. Alikuwa amefanya chaguzi la mwanamke mrembo sana. Watoto wa mjini wanasema kiwango cha SGR. Kwa lugha za kisasa utaambiwa ni pisikali ya kwenda. Salama, mahala salama. Kuna mahali salama zaidi ya hapa kwa bwana wangu? Akauliza mwanadada huyo akiwa anayakaza macho yake makubwa ya kurembuka akimtazama agent Kai. Yani alijitahidi kukunja sura, lakini ndio kwanza akaonekanika kama vile anaongeza madoido ya uzuri mpaka katibu alitazama kwa kasi watu wote waliopo pale kisha kameza mate. Du, mtoto kama huyu hivi, mzee kama mimi aise nikimpata si ananirudisha ujanani huyo. Ai, sasa natamani nimwambie Kai asiondoke naye tu nibaki naye jamani. Sasa namwambiaje? Aliwaza katibu wa ubalozi, kisha akawa amejilazimisha kuangalia pembeni isije ikamshtua mkuu wa usalama wa maungo yake. Akaleta mushikeli kwa chuchu dodo zilizokuwa zinaonekanika zimesimamisha jezi ya basketball ya timu ile. Kama ujuavyo, jezi za mchezo huu waga ni mtindo wa kuacha makwapa yaonekanike, yani kaoshe. Haukuwa mahala salama kama mwenyewe unavyohisi kwamba ulikuwa uko sehemu salama. Je, unafikiri tungekukuta huko na huyo bwana wako alafu yuko na walinzi wake, wangeanza kutushambulia nasi tungejibu mashambulizi? Unafikiri kwamba asingetokea mtu wa kuweza kuzuru kwa vyote vile, ingekuwa si hatari ambayo ingeharibu usalama wako unaosemea hapo? Akauliza agent Kai akimuuliza mwanadada mrembo Angelica. Kwani Alexis amefanyaje? Binti naye akahoji huku karibia watu wote wakiangalia inapoanzia barabara ya Zone 11 iliyokuwa inaingia huu mtaa, kulikuwa na gari tatu za polisi zikiwa zimeongozana. Katibu, samani, naomba uongee nao wewe hapo wanaokuja hapa. Mimi hawatakiwi kuongea na mimi wala kunijua mimi ni nani. Hivyo naondoka nikiongozana na Angelica. Naomba nyote msiongozane na sisi, kuleta maswali kichwani mwao. Endeleeni tu kujifanya kwamba mnaelekezana jambo hapo kwa na katibu. Pia naamini katibu utajua cha kuambia lolote lile, sio? Akaongea agent Kai kwa kasi, kisha akawa amemshika mkono mwanadada mrembo Angelica.
ambaye alikuwa amesita kushikwa mkono akajisogeza pembeni kuonesha kwamba hataki kuongozana na Agent Kai. Tafadhali usilete ubishi, naomba ufuate ninachokitaka, la sivyo nina uwezo wa kuweza kufanya jambo ambalo hukutarajia bila kujali lolote lile. Agent Kai kama mmoja na mara Norman akaonekanika kwa mbele yao akiondoka kuelekea jengo la ubalozini, huku akijitahidi kukandamiza kofia yake ya kapelo kichwani mwake, maskali wanaokuja wakiwa kwenye magari wasimuone vizuri. Sijui tatizo kaka, nina haki zangu za msingi kukataa kuchukuliwa na wewe, na pia sio vizuri mimi kuwekwa chini ya ulinzi na wewe mwanaume wakati askari wa kike wapo hapa. Akaongea dada yule akiwa ameongea pointi mpaka ikamfanya Agent Kai ageuke nyuma kuangalia wanajeshi wa kike ambao bado walikuwa wako pembeni ya katibu wakiwa wanaangalia wao, pia walikuwa wanaangalia msafara uliokuwa unakuja kwa kasi sana. Mmoja atusindikize mpaka ubalozini, amuongoze mrembo hapa. Akaongea Agent Kai, na bila kuchelewa askari jeshi mmoja hivi wa kike alipokuwa ameangaliwa tu na katibu wake akafanya kile alichokuwa amekisema TSC. Gari za maskari polisi zilifika karibu nao zikienda kupaki pembeni upande wa pili. Agent Kai kabla maskari wale polisi hawajashuka kwenye magari yao, yeye alikuwa ametangulia mbele, nyuma wakifuata Angelica na askari jeshi wa Kimarekani. Uzuri eneo lili lote lilikuwa na wanajeshi wa Kimarekani wakiwa wametapakaa baada ya kazi ya kumsaidia Agent Kai kutoka salama ndani ya mjengo wa mdogo wake na Fernando Sicaros Cuadrado Mwitefeka. Umeona bana? Basi tucheki kilichojili. Bado ilikuwa ni siku ya Ijumaa arasili. Hapa ni Antigua, Guatemala City, Guatemala. Ciudad de Guatemala, mtaa uliopo eneo la Chinautra zinakopatikana ofisi za Wizara ya Usalama. Muda huu wa arasili mara nyingi humkuta mkuu muhusika wa ofisi, waziri wa usalama Bwana Rafael Seni, amemaliza nusu ya kazi kama si kazi zote za siku hiyo ambazo zinatakiwa kupitiwa na yeye, ukiacha naibu wake au katibu wa wizara. Lakini Jumaa hii hakuwa amepitia faili lolote kati ya mafaili zaidi ya 10 yaliyowekwa mezani na masekretari wake, na hata maombi mbalimbali yaliyokuwa yameandikwa katika mfumo wa vimemo na barua hakuwa amepitia mheshimiwa huyu. Muda mwingi alikuwa akiongea na simu kwa mtindo wa kubandika bandua katika simu zake tatu, moja ya mezani ya kiofisi na nyingine mbili zake za mkononi. Anaomba hudumu wake wote wasimpigie simu kuomba kwamba kuna mgeni ambaye anahitaji kuongea naye ana kwa ana. Alitoa amri akifika na kujitambulisha yeye ni nani, basi ajulishwe kwa simu, na kisha yeye kama ataona umuhimu wa kuweza kuongea naye ataruhusu kuongea naye kusikiliza shida hiyo. Feka, simu ya mkononi aina ya Tecno Camon i2X, moja kati ya simu bora sana kutoka kampuni ya utengenezaji wa simu Tecno iliyopo Hong Kong. Simu ambayo anaruhusu kupigiwa na namba chache sana, ikiwa yeye hajataka umpigie, hata kama ukipewa namba yake kwa mara ya kwanza na ukapiga huwezi kabisa kuipata hewani. Iliita kwa haraka sana, akaipokea na kuongea. Mnichanganya sana mheshimiwa. Nashindwa kuamini kama eti mipango chini yako wewe haiendi sawa wakati una kila kitu cha kuweza kufanya kila kitu kikaenda unavyokuwa unataka kikaenda. Nitakavyo mimi kikaenda, tutakavyo sisi. Hebu niambie unakwama wapi? Una watu wa kazi walio chini yako kiserikali na pia unao walio chini yako watu wangu. Feka Brigedia, mfukuzo wa jeshi la wananchi wa Mexico, moja kwa moja hakwenda kwenye salamu, alienda kwenye lawama na kufanya moyo wa mpokeaji wa simu kuongeza uchungu mwingine kabisa, kabaki anakunja uso zaidi ya alivyokuwa amekunja wakati anapokea simu. Na si kama eti alikuwa anamchukia alikuwa amempigia simu, la hasha. Alikuwa ameudhiwa na taarifa alizokuwa amepokea dakika 40 tu zilizokuwa zimepita akiwa kapigiwa simu na mdogo wake huyu aliyekuwa amepiga simu sasa. Brigedia, nashindwa kuelewa wapi tunakwama. Kila kitu naandaa katika ubora wa hali ya juu sana, lakini mitego haiendi sawa. Hii inanishangaza, ni kwa mara ya kwanza kabisa napatwa na jaribio la hatari sana ambalo aise naiona kabisa inakwenda kutokea, lakini nashindwa kabisa kuidhibiti. Akajibu Mheshimiwa Waziri Seni, mtu ambaye nimerushiwa video zake zilizokuwa zimechukuliwa na CCTV kamera ya nyumbani kwa Alexis alipokuwa ameingia ni mtu ambaye nimeshtuka sana kuona yuko Guatemala. Ametushtua genge zima, maafisa wangu wote wa juu wameshtuka. Kwanza si afisa wa DEA, bado yuko CIA, kitengo cha siri cha Special Activity Division CSAD kilichomo ndani ya shirika hilo la kijasusi, na ni mtu king'ang'anizi asiyetaka kushindwa. Si mtu wa kuja kwenye operation na kusaka madawa kulevya au eti kuzuia njia za uzalishaji wa madawa kulevya pamoja na njia zake za usafirishaji. Huyo mtu amefika Guatemala kwa kazi ya kutuangamiza sisi binafsi Hii ni vita Seni, ni vita baina yetu na Marekani sasa, kwa sababu mtu huyo anapoonekana nchi yoyote ile basi anakuwa ametumwa na rais wa Marekani au makamu wake wa rais. Swali gumu tunalokuwa tunajiuliza sasa hivi, ameombwa na Okra msaada yeye kama yeye binafsi au ameombwa na DEA ikiwa Okra wameomba msaada kwao? Au serikali ya Marekani imeamua kuvalia njuga swala la kutuharibia sisi? Feka alikuwa ameongea tena kwa kirefu kidogo akiwa anapumzika na kummeza mate huko alipo. Mtu huyu wakati anakuja hapa nchini amekuja kwa ndege ya shirika la ndege la Air Canada akitokea Washington DC alipokuwa kimakazi na kiofisi, ambapo anahudumu katika ofisi ya makamu wa rais wa Marekani. Anaongoza kikosi cha kijasusi cha pale kinachokuwa kinahusika na mambo yote ya kijasusi chini ya usimamizi wa katibu mkuu wa ofisi ya makamu wa rais. Lakini pia kabla yeye kuja hapa nchini juzi tu, kuna watu wawili ambao tunawatilia mashaka nao pia walikuwa wameingia wakija kwa treni ya umeme kutokea nchini Canada. Taarifa za kufika nimezipokea muda sio mrefu kutoka kwa mkurugenzi wa uhamiaji, anasema kwamba watu hao ni wa kuwafuatilia sana kwa sababu majina yao na hati zao za kusafiria zinaonyesha ni raia wa Canada, lakini inahisiwa nao pia wamo katika watu walio katika warakini wetu. Nimetumia picha zao na muda sio mrefu hapa nimezituma kwa watu wetu wa Marekani na Canada kuona kama ni raia wa Marekani au ni Canada kweli au la. Nasubiria majibu, nafikiri muda sio mrefu nitapata majibu kama nao pia ni kama Agent Kai Hamisi. Akatoa maelekezo marefu ya kifafanuzi kwa bosi wake ili asionekanike kama alikuwa amelala tu, alikuwa hafuatilii lolote ile katika kusaka ukweli wote ule juu ya maswaibu yaliyokuwa wanayaona. Lakini kama maji kuzuia na tenga, ubaya wanauhisi, lakini kuzuia sasa kwa haraka imekuwa ni ngumu kidogo. Na vipi kuhusu kikosi cha ulinzi cha mdogo wangu? Akauliza swali Feka kwa sauti ya ghafla kana kwamba alikuwa anamuuliza mwanae kipindi hajaenda shule. Kwa nini? Mchumba wa Alexis yuko mikononi mwa hayawani mwanaharamu Agent Kai mahala alipo bado hatujajua, msako unaendelea. Watu watano waliuliwa na vikosi vya jeshi vya Marekani toka ubalozini, ambapo ubalozi wao ukuwa karibu na Agent Kai. Alikuwa ametumia nafasi hiyo kuweza kuomba msaada alipoona tayari kikosi cha Alexis kilikuwa kinakaribia kuweza kumtia mikononi. Kama video ulizokuwa umetumia zinavyoonyesha, kijana mmoja ni majeruhi, alipigwa risasi na Agent Kai ikampasua jicho lote, lakini haikuzama ndani ya kichwa chake, imeondoa tu eneo la kidogo la jicho kisha ikaenda pembeni. Huyu yuko hospitali, nafanya mpango nimtoloshe au nimmalizie pale pale hospitali. Kuhusu wengine 9, nimezuia mtu yoyote yule kuwahoji kwa kisingizio kwamba tusubiri rais afike. Pilika pilika zikishapungua, mkuu wa upelelezi ataenda kuwahoji akiwa na IGP. Nimewaambia lazima wasingizie kuwa umakini unahitajika katika kujua kwa nini ubalozi wa Marekani umefanya mashambulizi katika nyumba ya Alexis, na kwa nini katibu wa ubalozi wa Marekani asingizie kiwepesi tu kwamba intelijensia yao iliwafahamisha kwamba kuna genge la madawa kulevya ambalo linatumia nyumba ya Alexis kwa mazoezi ya uhalifu wao. Nimeandika barua kwa balozi kwamba maelezo ya katibu wake hajaniridhisha kabisa bado, akajibu kirefu Mheshimiwa Sen. Hakikisha watu wao usiku wa leo ionekane kwamba wametoroka au kutoroshwa na wenzao. Wanaweza kuwa ngazi nyingine ya kuweza kutuharibia sisi. Niambie mmefikia wapi mpango wa kuzuia flash disk kumfikia Mheshimiwa Rais? Maana rais yuko angani anarudi nchini kwenu. Swali jingine likawa limetandikwa kwenda kwa Mheshimiwa Sen. Ikulu leo imejaa vijana wetu wa GIS na wengine tulionao katika kikosi cha kijasusi cha rais cha TACCG. Nimewaambia wana fursa mbili, wakimuona kamanda Muniani au Normani anataka kuingia viwanja vya Ikulu ni kumteka au kumuua tu, kisha kama atauliwa asachiwe haraka sana, ushahidi uchukuliwe, akajibu Mheshimiwa Rafael Seni. Msikilizaji, hebu tufanye tuishie hapa katika msimu wa pili. Mambo yanazidi kuwa bam bam kama tumechanganya damu bana. Guatemala inaanza kutetema mwendo wa tetema kama mayele. TSC anafanikiwa kuondoka nyumbani kwa Alexis akiwa na mchumba bwana Mapesa, huyu mdogo wake na Feka. Askari polisi wanafika eneo la tukio, wanapewa maelekezo na katibu ambayo hata kama hayakuwalizisha sana, lakini iliwabidi wakubali tu. Wanafanikiwa kuweza kuwachukua watu waliokuwa wamekabidhiwa kwao, na katibu wa ubalozi pia wanaondoka na maiti zilizokuwa zimeingia katika mfumo wa kubadilika toka uzima hadi ufu kutokana na mashambulizi ya kujibishana silaha na vikosi vya kijeshi vya ubalozi wa Marekani nchini Guatemala. Feka na Seni na hali ya wasiwasi imeanza kuwapata wakihisi hatari inayokuja. Alimezidi kuwa tete baada ya kugundua mtu anayepambana naye ni nani.
Wakiwa hawajui haswa ni nini kilichofanya mpaka aje Guatemala. Nini kitafuata, msikilizaji? Usikose katika msimu wa tatu kwa sababu burudani inahamia huko. Natumai umeenjoy katika msimu wa pili, lakini kaa kwa mkao wa burudani zaidi katika msimu wa tatu kwa sababu tunahamishia utamu wote wa dodo lenye utamu wa asali katika msimu wa tatu. Usikose ndani ya SMX App, tayari msimu wa tatu tunapatikana hivi ninavyokuwa nakusimulia. Lakini pia unaweza kuipata kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Hasa kama unatumia simu aina ya iPhone unaweza kuipata SMX app, au unatumia simu za aina fulani ya Samsung pia huwezi kuipata SMX app. Kwa hiyo tucheki tu kupitia WhatsApp 0677062012 ujipatie msimu wa tatu wote mpaka mwisho sasa hivi bila kusubiri. Tukutane katika msimu wa tatu kujua nini kiliendelea. Mpaka wakati ujao, wacha niseme bye bye na asante kwa kuwa nami, na tuwe pamoja katika msimu unaofuata. Bye bye.